Big Sunday Live.
Actually watu kule wako wanajiuliza, huyu jamaa yupo kweli katika game? Mbona kama ni kimya? Au ndio ile one hit wonder, yani unapiga moja kali afu
Ya, kiukweli unajua kila kitu kinakuwa na namna yake, au sio?
ndio
Wakati mimi nimetoka Tanga nimekuja Dar kuanza mziki, sikutegemea kupiga tu nyimbo moja tapo alafu iwe hivyo. Lakini kuna mitihani, tunasema binadamu hakosi nini washikaji? Mitihani. Kwa hiyo vitu kama hivyo hapo vilinipelekea kidogo nikaamua kuangalia mengine bwana.
kuchillax kidogo.
Yep.
Okay, ukisikiliza vizuri hii ngoma ya Sababu ya Ulofa, kuna zile wanaita hard lips. Sorry producer, utanirekebisha kama nimekosea kidogo. Mr Chocolate Flavor za Ali K, Ali Kiba. Ilikuwaje mpaka Kiba akaamua kupiga zile hard lips za kujazia?
Ya, kiukweli si kwamba tunafanya hii ngoma, Alikiba naye alikuwa na project yake pale. Kwa hiyo aliposikiliza akaona hapa naweza kufanya kitu na mimi.
Okay.
Ya, kwa hiyo tukaruhusu abariki nyimbo fresh.
Oh yeah.
Ulijisikiaje baada ya kusikia Alikiba anataka kuibless ngoma yako, na ukizingatia ndo umetoka Tanga, ndo umekuja kutafuta ugali mjini?
Ya, kiukweli kabisa mi niliona kitu poa kwa sababu si unajua hata mimi nilikuwa na malengo yangu juu ya muziki. Kwa hiyo niliona kama brother ameamua kubariki anabariki, ili mradi mambo yaende basi alhamdulillah.
Alright.
Yep.
All right, this is Big Sunday Live, boys and girls. Now, by the way, bado tuko live kupitia Wasafi TV. We got Top C kama surprise. We got Bob Junior.
Yeah.
right here. Sharobaro Records.
Yo, what's up, bro?
Ushindi ni mwingi.
Yeah.
Watu wamekuwa na kuattack sana kwenye social networks, kwenye social media kuhusiana na kitauro. Nadhani hizi comment umekutana nazo, kujipiga kitauro and stuff like that. Unawajibu nini leo kwenye Big Sunday Live?
Mkologo.
Mimi naitwa Rahim Rumi Nanji.
Ndio.
Unajua jina la Nanji ni la Kihindi. Kwa mimi ni shombe shombe, yani hivyo vitu ambavyo watu wanaongea is quite different kabisa. Alafu naishi kwenye AC sana muda wote.
AC sana. Ndio maana muonekano huo unapatikana, right?
Junior.
So wakati naanza nilikuwa nacheza na jua, ila sasa hivi nacheza na baridi. Kwa lazima
Junior, mwanzo ulikuwa mweusi kabisa. Unaona sasa hivi mwanangu shombe shombe umezidi.
wewe nitakutia ngumi wewe.
Najua na nakujua. Mwanzo ulikuwa kabisa ile black flag, sasa hivi ushombe shombe umezidi. Kitaulo kinahusika eh?
Umesikia wanawake hapa wanajua mwanaume anayetumia lotion. Mwite mwanamke ambaye anajua mwanamke ambaye anajua mwanaume anatumia lotion au mwanamke mwenzake. Aje ahakikishe hapa. Mwite yoyote hapa.
Okay. Tuliache hilo.
Aje achunguze.
Aje achunguze.
Kama ni maji au sio maji.
Mnasemaje? Mnasema maji mengi, AC nyingi.
Jua alioni.
Eh? Lakini pia ili jina la Sharobaro way back lilikuwa linaonekana leta utata, lilikuwa ni kama jina ambalo linagombaniwa sana, lakini wewe uliweza kulitumia mpaka kwenye studio yako Sharobaro Records. Artist wengi kipindi kile walikuwa wanakuja wanajiita Sharobaro and stuff like that. Kwa nini uliweza kufanikiwa mpaka ili jina likawa ndo jina lako la Sharobaro Records?
Ana jina langu ni kampuni pia nimeisajili muda mrefu, yes, okay.
Ni kampuni, right? Yes.
Alafu Sharobaro ameanza kufahamika sana baada ya Kamwambie Diamond kutoka. Na ndio maana ukisikia outro mwisho atakwambia Diamond, Sharobaro, Sharobaro Records, Bob Junior, President, Mr. Chocolate Flavor.
Been around, but thanks for Bob Junior.
Kwa hiyo imeanzia kwangu. Uongo kweli?
Oh yeah?
Kwa hiyo ni kiufupi kwamba CEO wa kampuni ya Wasafi ambao ninyi uwezo wenu mimi ndo nimemtoa. Na mimi ndo tumeanzia hapo.
Ndo mmeanzia hapo. Sasa since mlianzia hapo, safari yenu iko vipi sasa hivi? Ushikaji bado upo na Diamond Platnumz?
Yeah, yes, ushikaji upo, tunachati, tunaongea na tunaongea mipango mingi sana.
Oh yeah.
Kwa everything is good, everything is fine.
Yeah, nakumbuka, sorry kidogo.
Talking about that pia.
Nakumbuka kuna video mlikutana, nadhani ilikuwa ni benki, ulikuwa wewe, Diamond Platnumz pamoja na Babu Tale if I'm mistaken, mkajishoot na akasema kwamba kuna project soon inakuja. Na hiyo video ilikuwa almost kama 4 years ago. Mpaka sasa hivi hamna project ambayo tunaisikia kati ya Bob Junior pamoja na Diamond Platnumz.
Oh, okay. Unajua chochote ukitaka kufanya kwa ukubwa kipe muda ili muwekeze. Unajua sasa hivi muziki ni biashara kubwa, yani usikurupuke tu na milioni yako moja wala 500 yako ukasema kwamba utakuwa mkubwa.
Yeah.
Kila mtu ni mkubwa na kila mtu anafanya video ya mamilioni mengi, au kila mtu anawekeza katika project kimoja katika hela nyingi. Kwa hiyo nimejipanga, nimefanya biashara zangu nyingine, nimesoma, Sasa hivi ndo muda sahihi. Kwa hiyo project utaisikia tu bro, wala usijali.
All right.
Yeah.
Wema Sepetu umemwacha wapi?
Anaumwa, simuona wanaumwa au hujaona na post anaumwa.
Patamu hapo. Wanasemaga new couple in town, eh?
Yes, anaumwa.
Wanasemaga new couple in town, right?
Eh bana,
Bwana hongera Bob Junior bwana. Hongera sana.
umekaa pale.
Umetulia pale kwa madam.
Lema down.
Le madam. Manunu anakufahamu eh?
Nyinyi ndo mmesema hivyo.
No, kwa sababu kwa vitu ambavyo tunavisikia, kwa vitu ambavyo tunaviona, of course kuna video ilienda viral sana ya wewe na Wema
Okay.
Yeah.
Sepetu, mlikuwa mko kimahaba sana. What happened mpaka ile video ikavuja?
Upendo tu.
Ah, okay. Mmeelewa sasa eh?
Kitu gani kiliwakutanisha na Wema, kama unaweza ukashare with us? Kitu gani kilitokea mpaka mka click na mka fall in love?
Upendo tu.
What happened exactly? Ilikuwaje? Tell us the scenario.
Upendo tu.
Upendo huu hapo hadi Manunu anakufahamu.
Upendo tu, kwani upendo si unabeba kila kitu?
Kwani
Yaani
Kwa kabla hujaja hapa kwenye show ulikuwa naye?
Wema sasa hivi anakaa wapi?
upendo, upendo nimekwambia.
Hold up a little bit, my brother, before you came here, kabla hujaja hapa kwenye show ulikuwa naye?
Mi nimetoka hapo, unajua nimetoka mbali sana. Nimetoka kutoa misaada Mtwara. Kuna picha nitazipost kesho za mama wajawazito, mayatima, msikiti ilikuwa inajengwa. Nimetoka Mtwara na content nayo kwenye simu.
I like that.
Nimetoka huko kutoa misaada.
That's so powerful, man. That's so generous.
Nimemkumbuka Mungu, nimekumbuka wagonjwa, nimekumbuka mama wazazi,
Ndio.
Hongera sana.
nimekumbuka yatima.
Hongera sana.
Hivyo ninachokipata
I like that.
Bob Junior.
So Wema Sepetu, hold up my brother a little bit. Wema Sepetu umemsave vipi kwenye simu yako?
Tanzanian sweetheart, hivyo.
Tanzania sweetheart.
Oh.
Na yeye amekusave vipi kama unajua?
Utamuuliza siku akija.
Unaweza ukampigia simu hapa kwenye Big Sunday Live.
No, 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 no.
Na kwani sasa hivi Wema anaishi wapi?
All right.
Utamtafuta, utamuuliza.
Tuongee tu Kisela. Wema anaishi wapi right now?
Utamtafuta, utamuuliza. Kwani unataka kuniambia? Unajua vitu vingine atakuja Wema siku utashindwa kumuuliza.
Okay.
Vitu vingine vihifadhi kwa ajili yake. Au sio?
Sasa nataka nikuulize kitu ambacho wewe ulikifanya kwa Wema Sepetu. Ulimpa zawadi ya pochi, right? Ndo zawadi labda alikwambia anahitaji kwenye video clip ambayo ilienda viral sana kwenye social media.
Oh, umeiona au? Hiyo mbona mimi sijaiona? Mimi naikumbuka na mkiss kiss hivi. Hivyo ndo nachokumbuka. Hiyo umeiona wapi?
Eh?
Ni chumu
We see stuff, man.
Ulikuwepo siku ile nini wakati nampa zawadi?
Nilikuwepo pale. Mimi niko na Infinix pale.
Ulivaa nini? Mbona sikukuona?
Nimeileta kwenye Big Sunday Live.
Hiyo clip hiyo ipo.
You talking to the MVP out here.
Lakini sikujua kama umeiona.
You're talking to the MVP out here. Ndio ile zawadi ambayo alikwambia naipenda, right?
Yes.
I like that.
ya bwana.
Upendo tu.
Upendo tu. Jamani upendo unaendelea, si ndio?
Upendo tu.
Wasema if you know, you know. Jibu linabaki kwamba ni upendo tu. Kwa hadi Manunu anakupenda eh?
Paka ukimpenda mtu inabidi upende saiko yake yote.
Manunu kale kambwa kale.
Yaani watu wake wote wapende, akiwemo na yeye pia.
Okay.
Ya.
Umesema kwamba sasa hivi Sharobaro Records ni kampuni na wewe ndo the CEO, right? Lakini recently and currently hatuzisikii project nyingi. Unajua kuna kipindi upepo wa Sharobaro kila ngoma hit utasikia Sharobaro Records, lakini hapa miaka kama minne mitano katikati hatusikii zile hits tena. Nini ambacho kimekwamisha mzee?
Kwanza kabisa nilipigwa vinu vingi sana.
You know, it means kwamba
Watu waliloga katikati.
watu wameingia chimbo.
Kuna kipindi nikawa sipendi muziki, nikawa napenda tu kusoma tu. Unajua nilienda Finland kusoma na degree, by the way. Degree mbili.
Wapi?
Finland.
Okay.
Yes, Helsinki. Na degree mbili. Lakini kipindi hicho kwa sitaki kabisa muziki, ni kumbe kuna watu nyuma walikuwa nani, unaelewa au hujaelewa?
Yeah.
Watu wanaroga mzee wanapaa.
Watu wanapuliza.
Ulirogwa.
Nimeishia hapo, si nishasema.
Okay. Do you believe
Alafu uzuri nishajua waliofanya hivyo. Kwa nimerudishia kombola moja zito.
Ngoja, waliokuroga ushawajua.
Wametulia.
Ni wasanii, ma producer, ma DJ.
Nimekwambia tu nishajua.
Is it?
Na hapa wanaona pia afu wameshashindwa.
Bob Junior, unaamini katika kuloga ili uweze kupata kitu?
Unajua hata dini ya Kiislamu inasema uchawi upo kwa sababu Muhammad Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini ya Qur'an. Unajua unapokuwa Muislamu lazima uiheshimu dini kinachoandikwa na dini.
Okay.
Alishawahi kurogwa pia Mtume. Japo ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa Waislamu wote, lakini alishawahi pia kurogwa.
Kwa
Waislamu mnajua mjui hicho kitu?
hiyo naamini kwamba ulilogwa ndio maana ukaamua kama kupoteza.
Kweli eh? Yes. Haya ni kawaida, yani kuchezewa chezewa ni kawaida, lakini I'm okay. Kwa nimesoma, yani kipindi hicho ambacho watu wamefanya nisipende muziki ndio kipindi ambacho nimesoma.
Yo.
So na kazi ya naweza nikaajiriwa au naweza nikaajiri na pia naweza nikaimba, ila Napendelea niimbe zaidi sana kwa sababu wazazi wangu walikuwa wanalalamika, why unapenda sana mziki kuliko kusoma wakati una akili sana shuleni. Kwa hiyo nimeamua kuwafurahisha. Pengine wao walikuwa wapendi mimi nikifanya mziki, sikufanikiwa. Nikahisi labda ni kurogwa.
All right, guys, give it up kwa Bob Junior. right here. Na Top C right there. Guys, please give it up kwa Bob Junior. right here.
What's up?
And it's about time your surprise right now. Ebane, hii ni time yako sasa kufanya ile surprise ambayo umetuandalia leo kwenye Big Sunday Live.
Yeah.
Yo, it's your time, man. Let's go.
Let's do this, yo. Bob Junior, Mr. Chocolate Flavor. Mwenye nyote chips yai.
Namuita hapa video queen wangu, namuimbia hapa. Njoo. Je. Mengine yasemeki mana kuna muda wanaliliaga ndani. Unajifanya hajui, haoni au
Unachukulia matani,
maana shatumaga sana vocha, sijui anampigiaga nani. Bora tashingo, haya maji yamenifika puani, nimegusa chani.
ninate au wachuma moyo wake, mwambia
Penda na nijibu asante. Oh na na na, nimegusa chani au wachuma moyo, namwambia
ninate moyo wake, namwambia nampenda na nijibu asante.
oh na na na, I wish you know how I feel, you blow my mind. Mwili unaupa joto, kweli umenikamata, because I love is you.
I love is you, 'cause I love is you.
I love is you. Tell because I love you. Twende wote.
I love is you.
Siwasikii sema because I love is you wote. Unanivuruga Mr. Chocolate. Unanichanganya Mr. Chocolate. Unanivuruga Mr. Chocolate. Hey, yeah.
Nishajimeki meki hata kwa kukopa, bado uko mbali au tatizo nyota, meukunja kunja moyo meusokota, ila kwa mapenzi bado najikokota. Oh, lo, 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 lo. Haya maumivu I wish you uone, nihurumie. Mabarishi kosa basi hata tone. Nimegusa chani nate au wachuma moyo wake, mwambia nampenda na nijibu asante. Oh, na, na, na. Nimegusa chani nate.
Yes, guys. Ebana, msiondoke, hongereni sana kwa this wonderful performance. Ebana, Bob Junior., talk to your fans out here.
Yeah.
Waambie kuhusiana na this record, then tumalizie challenge hapa. Wewe pamoja na Vixen wako ambaye amefanya naye ngoma. There's a challenge here.
Le madam.
Talk to them.
How do you feel the audio? Is it amazing? Is it good?
It's a nice song, man. Kali sana.
Are you sure about that?
Yeah.
How about you? Can you say any comment?
Yo man, just amazing, yo. It's a nice track, bro.
People have been singing here.
Now, for the first time unaweza kuimba, wana sing along na audience. Kwa ni hit song. Unajua ni very rare siku ya kwanza and then crowd inakuwa inaimba na wewe.
Yeah, I already know.
Kwa nadhani umeweza kupata majibu kwamba ni ngoma kali. So big up to you, my brother.
Yes, thank you so much.
All the best.
Thank you, bro. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Yeah. Ebana, so tunaenda kwenye game. Bob Junior., you ready? Utacheza game pamoja na Vixen ambaye amefanya naye ngoma.
It's okay, it's okay, it's okay.
Let's do this.
Big Sunday Live.